Sisi ni wa kuchagua.
We are the ones to choose.
Yaani nafikia wakati kwa sababu tuna mamlaka, yaani unaweza kuambia mwili wako yaani kwamba okay, sasa na miaka mingapi?
Because you have authority. You have the ability to speak to your body.
Okay, na miaka 80.
How old I am? I'm 8 years old.
Mwili na kuamuru.
The flesh I command you.
Kwa sababu gani? Unajua anasema ikiwa roho yake yeye mwenye aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi, ikiwa, pointi ya msingi, ikiwa kama unaamini hivyo, yani kama unaamini unaona hivyo,
If the spirit of him raised Jesus from the dead, if you believe, you see that way.
roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu.
The spirit of Jesus from the dead lives in you.
Yeye aliyemfufua Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu.
He who raised
Kuuisha maana yake ni kwamba kuuisha ni kama kitu ambacho kimekufa kinaletwa katika hali ya uhai.
to revive something which is dead and is brought to life.
Kama moyo ulikufa unahuishwa, kama mifupa ilikufa unahuishwa, inakuwa mpya kabisa. Hebu angalia nyumba za kawaida tu hizi. Nyumba iki expire, imechoka, kuna material unaenda kutengeneza upya.
When a house expires, it's the materials, you make it new, and that house is still new, as if it has never been used.
Unaitengeneza nyumba inaonekana mpya kana kwamba haijai kutumika, si ndio hivyo? Na bati inapakwa rangi mpya, kila kitu safi, ceiling board safi, kila kitu, tiles zinawekwa mpya mle, lakini nyumba ilikuwa ni ya zamani, lakini umeuisha.
But the house was old. You have revived it.
Kama tunaweza kuuisha vitu hivi, kwa nini tusiuishe miili yetu?
If you can revive these things, why don't you revive our
Kwa nini?
Oh yes.
bodies?
Kwa nini tusiuishe?
Why don't you revive them?
Yaani Mungu ametupa materials za kutengeneza miili.
God has given us materials to create.
Vipi kuhusu nyumba zetu hizi?
What about our own houses?
Yaani unaweza kuamuru sasa, kwa sababu yote yawezekana kwake, yote.
You are able to command. All things are possible. All.
Yaani chochote kile kinawezekana, iwe kibaya au kizuri, kinawezekana.
Anything is possible. Be it bad or good, it is possible.
Unaweza kuamua kwamba I'm now sasa na miaka 80, nataka mwili wangu uwe na miaka 40, uwe wa miaka 40.
You can decide, now I'm 80 years old. I want my flesh to have 40 years.
Mwili na kuamuru, mfano mwili na kuamuru kuanzia kesho asubuhi nikiamka tu uonekane wa miaka 40, unatulia, au uonekane miaka 25.
Flesh, I command you. From tomorrow morning when I wake up, be seen of 40 years old. Or be seen of 25 years old.
Kwa jamaa kuna kitu sasa, pastor hapa mnazidisha. Pastor hapa unazidisha. Sio kuzidisha. Tuna mamlaka juu ya vyote.
We have authority over all things.
Mungu hajamtengeneza mtu, hajamzaa mtu mwenye akili kuliko yeye.
God has not given birth to a person,
Yaani kwamba ana uwezo wa kuomba kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Hakuna. Na hajai kutokea huyo mtu.
and has never happened that person to ask for something that God cannot do.
Yaani aombe kitu ambacho hicho kitu Mungu hawezi kukifanya. Huyo mtu hajai kutokea.
He has never existed.
Ila matumizi ya akili yakizidi katika mwili, haya yote yanaonekana ubatili. Kuna siri hapo.
There's a misery here.
Huenda na sio kwamba huenda ndio ilivyo. Sisi ndio kizazi ambacho watu wakasema kwamba kuna kizazi tunakisubiria, kizazi kisichozeeka, kizazi ambacho kinaishi tu, ndio sisi.
We are the generation that people say, we are waiting for the generation that will never grow old, the generation that just lives.
Oh yes.
Yaani unashangaa tu unakwenda, afu muda fulani unasema, "He, mbona kama alizeeka, afu mbona kama azidi kuwa kijana." Hii ndio maana ya kiumbe kipya.
This is the meaning of the new creature.
Yaani kiumbe kipya ukimwangalia, mzee si mzee, kijana sio kijana, yaani hajulikani huyo mtu mtu gani.
When you look at it,
Oh yes.
Ndio maana ya kiumbe kipya.
We are undefinable.
Hakika.